Niulize moja moja. Umeazima kitu au umekopa, lakini muda ukaenda, uliyemwazima pengine kafariki, au mlikuwa mazingira ya ugenini, mlikuazimana, mliporudi nyumbani kwao hukujui na huwajui watu wake. Maana kama unawajua watu wake, jitahidi uwatafute. Kama kafariki, hiyo mali itakuwa ni ya warithi wake, unakwenda kuikabidhi. Hii ni haki ya mtoto wenu, haki ya kaka yenu. Wanaingiza kwenye orodha ya vitu ambavyo wenyewe watarithi. Lakini sasa kama humjui, hapa cha kufanya, ingelikuwa tuna uongozi wa kidini, hii mali unaisalimisha mahala husika. Mmefahamiana? Dini yetu tunaijua ina nidhamu kamili ya mfumo kama serikali, kuna chombo husika. Kama hapa kwetu kwa mfano, kamisheni ya wakfu na mali ya amana, mfano tu unatoa, lakini kwa Mtume kulikuwa hakuna kamisheni ya wakfu. Kuna idara maalumu ambazo hizi zinashughulika na mambo haya. Unakwenda kutoa statement ya tukio, na hicho kitu kitatafutiwa utaratibu mzuri wa kutumika. Kama hakuna, ndo tunaishi kama tunavyoishi sasa. Rai za wanawachuoni ziko nyingi. Wengine wasema inajuzu hicho kitu wewe usikitumie kwa manufaa yako, kitumie kwenye sehemu za kheri, unuilie kwamba kheri hii imfikie mwenyewe. Wanasema hivyo baadhi ya mashekhe. Na swala jingine sasa,
La pili kwenye mke wa Firauni.
Mwisho wa maisha ya Firauni na mke wake, huyu mama aliamini kumwamini Musa kwa siri, na akawa anafanya ibada zake nyumbani kwake kama kawaida. Lakini kama ulivyosoma Suratu Ghafir, si kuna yule mwanamume naye aliamini kwa siri, rajulun mu'minun min ali firauna yaktumu imanahu, na huyu mama naye alikuwa anaishi hivi. Ilipokuja kugundulika kwamba huyu naye ni msaliti, anamkubali adui wa mumewe, aliadhibiwa. Hapo alipokuwa anaomba hiyo dua, yuko kwenye adhabu, kapigiliwa misumari hivi jangwani, hana nguo, miguu imepigwa misumari mirefu inazama chini, na mikono unapigwa msumari kama hapa unaenda chini, na huu imechanika hivi, na unaachwa hapo, unapigwa bakora, alafu unabaki unachezea jua, unaugulia maumivu na njaa na kiu mpaka ufe. Kwa hiyo kafanya maamuzi magumu ya kwamba kastahimili shida na kamuomba Mola wake ampe tafifu. Hapo alipoomba hiyo dua yuko kwenye adhabu, rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin. Wanasema wanawachuoni, Allah alimuondolea maumivu, hisia kwenye mwili, alikuwa hana hisia yoyote kama ya machungu au nini, haisi. Na walipokuwa wanampiga wale watu, Allah alimuonyesha hiyo nyumba uloomba hii hapa, aongeshwa bonge la kasri na vilivyozunguka kando kando ya nyumba yake. Akawa anatabasamu kwa kufurahia neema aliyopata, kwamba kaomba dua akajibiwa. Wale wenye kuadhibu wakawa wanazidi kumpiga, sema anatuona sio wapumbavu, naona anacheka. Wao wanafikiri anawacheka wao, kumbe yeye kafurahi na alichoonyeshwa. Kafa katika hali hiyo, lakini kafa Allah hakumwekea hisia, kamuondolea hisia, maumivu ya alichokuwa anafanyiwa wala alikuwa hasikii. Kwa hiyo anaenda zake Firdausil A'la, bibi yuko peponi, bwana yuko motoni. Kama Nuhu na Luti, bwana yuko peponi, bibi yuko motoni. Allah atuhifadhi, atuwezeshe kujua yenye manufaa nasi na atupe uwezo wa kuyafanya, atuwezeshe kujua yenye shari nasi na atupe uwezo wa kuachana nayo. Kuna swali jingine? Hauna utaifa wala ujimbo. Uchamungu ni tabia anayokuwa nayo mtu mwenyewe. Anajiamini, mimi ni kiumbe, anamfahamu muumba wake na anaishi maisha ya kuamiliana na muumba wake. Huyu ndo mcha Mungu. Anaweza akaishi kwenye taifa la kikafiri, lakini mwenyewe akawa mtu wa kheri. Na wamo kwenye nchi za kikafiri, wamo watu wema wa kheri.
Na kafiri anaweza akaishi kwenye miji ya Kiislamu lakini mwenyewe akawa kafiri. Ni tabia ya mtu. Sasa Allah ndio kesha kukirimu jirani mwovu. Wengine huamua wauze nyumba wakajenge kibele huko Jumbi Tunguu, tafuta kiwanja na fensi kubwa, nyumba inamshinda kwa shari ya jirani. Sasa cha kufanya, Allah ametuambia alaikum anfusakum, jilazimisheni nyinyi wenyewe kudhibiti nafsi zenu, kuzibakisha kwenye taa. La yadhurukum man dhalla idha tadaitum, anayepotoka hawezi kuwadhuru nyinyi kwa upotofu wake ikiwa nyewe wenyewe mko kwenye uongofu kweli. Ilallahi marji'ukum jamia, nyote hapa duniani mtaondoka, marejeo yenu ni kwa Allah. Fayunabiukum bima kuntum ta'malun, mkifika huko ndo mtaenda kupewa ufumbuzi wa kesi zenu na kulipwa yale ambayo mliyafanya. Kwa hiyo kaa naye kwa kustahimili maudhi yake na jitahidi kuchukua tahadhari. Ikishindikana, kama kuna uwezekano, ufanye tu umbadala, utafute mahala pengine ukakae. Yanavumilika, yavumilie. Unapata na thawabu pia za maudhi yanayokufanyia. Yeye anachuma dhambi zake, wewe utapata thawabu. Wallahu aalam. Lakini ukijitahidi mwenyewe kukaa kwenye taa, maovu ya mtu mwovu hayawezi kukudhuru wewe kwenye imani yako na amali zako. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wafiqna lisiyam wa ballighna fihi alqiyam wa a'inna alayhi wan nasu niyam bifadlika ya dhal jalali wal ikram. Rabbana ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.